Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi? Wewe usingizi unautoa wapi? Mimi mnanitilia message saa 8 9 usiku na ikiingia tunajibu hiyo manake.
Wewe unaambia watu kama rais halali, wewe unapata wapi ujasiri ya kulala? Okay, sawa. Mimi nakujibu. Wewe unaongea kuhusu raia kulala na wewe umeenda kwa matanga ya Job Ndugai umelala.
Allah.
Wewe kwa matanga umekuwa unalala, hebu ona.
Familia na watoto.
Watu wanaomboleza huku uko unalala. Na sasa hiyo ndo unasema ati kama rais halali, wewe unapata wapi ujasiri ya kulala?
Kumbafu nyinyi.
Hiyo inaonyesha kuwa hizo vitu zote zenye unafanya hazikuruhusu kukaa mahali kuna dhambi. Mwenzako ameenda na dhambi, wewe pia umeenda hapo ukalisha dhambi yako. Hizo dhambi zinakuwa mzito kwako, zinakufanya unakuwa pumbu pumbu, unalala. Huko Tanzania hao watu mimi nashangaa, ulikuwa umeenda kuchukua fomu, watu wamejaa. Hao watu wa Tanzania akili yenu iko sawa kweli? Wewe ni rais, na wakati wewe ni rais, kama unaamini kuwa wewe ni bora sana, haina maana huo unapeleka watu mbio, kwa sababu hao watu wao tu ndio twaomba kura na hao watu tu ndio watakupigia kura. Na kwanza ujue kiti wewe umekalia kiti ya marehemu, hiyo kiti si yako, na wewe hauko halali kwa hiyo kiti. Wewe ni mshikiliaji tu.
I wonder.
Kama ungekuwa unatamani hiyo kiti mara ya pili, ungekuwa mwema kwa wananchi.